Tumefika salama hapa Dodoma, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetokea Arusha tukaenda Zanzibar, Zanzibar tukaja Dar es Salaam, Dar es Salaam tuka connect flight kuja hapa Dodoma. Safari imekuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini dhamira ambayo tuko nayo sisi ni tupate matokeo mazuri siku ya Jumamosi. Mchezo ni mgumu, Mtibwa wamepata muda wa kutosha wa kujiandaa dhidi yetu, lakini sisi hatuna dhamira nyingine Jumamosi zaidi ya kushinda mchezo. Binafsi ndani ya moyo wangu naamini tumeshavuka kipindi ambacho ni kipindi kigumu. Sasa ni kipindi cha kwenda kupata matokeo. Last season kipindi kama hiki ambacho tumekipitia tuliangusha pointi 6 kwenye michezo miwili ya Azam na TRA. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye mechi hizi, tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri inshallah. Bana wananiacha hawa, unaona?
Malizie tu fatiki wachezaji, maana matokeo yana
Sasa hali ya fatigue tushazungumza sana, kila mtu anaona na sio story tena, sababu unajua ukishakuwa mkubwa ukiwa unateseka hata ukisema unaonekana kama sio sawa. Kwa hiyo sio story tena sisi ya kuzungumza, focus yetu sasa hivi ni kushinda. Haya mambo ya fatigue nyie binadamu na mnaona, na idadi ya injury kwenye timu yetu inazidi kuongezeka. Tumemwacha Prince Dube Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up. Tafsiri yake ni kwamba tutaingia mechi ya Jumamosi bila striker halisi pale juu. Depu ni injury, Dube ni injury. Hivyo wakati natoka hapa nilikuwa nimepata mawazo, nikawa namwambia meneja au niwaambie wanachama hapa Dodoma, mwenye idea ya striker aje atusaidie Jumamosi. Kwa hiyo na nisaidia kama mtampata mwanachama wa Yanga very strong wacheka ambaye anaweza kucheza striker aje atusaidie Jumamosi, sababu hatuna striker mwingine. Tunakwenda kupambana na Mtibwa, lakini dhamira ni kupata matokeo mazuri inshallah.
Shukrani.